Mtazamaji wa Homeland TV na msikilizaji wa Triple A FM. Kila siku sasa hivi tunakuletea matukio mbalimbali yanayotokea maeneo tofauti tofauti, lakini siku ya leo tumekuja huku maeneo ya Ngabobo ambapo tulikuja kwenye shughuli kubwa sana ya kusimikwa kwa ulaigwanan wa kwake diwani Gabriel. Basi tumekutana na wasanii mbalimbali ambao walikuwa wanaburudisha, nadhani kupitia video mbalimbali tulizokuwa tunachukua kabla utakuwa umeona jinsi gani ambavyo wasanii walikuwa wanaburudisha na kuipendezesha siku adhimu kama hii. Miongoni mwa wasanii ambao tulikutana nao ni huyu hapa Petro. Mimi nataka Petro ajitambulishe, lakini Petro tofauti na kwamba leo alikuwa anaburudisha mtazamaji, lakini pia ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, amekuwa anakuja kasi. Wale wasanii wengine unaofahamu wakubwa, basi jamaa anajitahidi sana kukimbizana nao ili aweze kuwafikia. Ni juhudi binafsi ambazo anazifanya na atajitambulisha vizuri zaidi, atuambie yeye alianza lini mziki huu, na amesema tarehe 17 mwezi huu hapa ana tukio lake. Unajua ni tukio gani? Tutazungumza naye hapa aweze kutuambia. Mimi naitwa Jenny Silayo. Karibu sana Petro.
Asante sana.
Petro, kwanza hebu jitambulishe vizuri majina yako kwa uzuri kabisa.
Kwa majina naitwa Petro Ngoyo Laizer. Nimeokoka na mpenda Yesu sana.
Amina. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini kwa lugha ya Kimasai. Lakini unaimbaga pia Kiswahili Petro?
Ndio.
Kwa hiyo unachanganya.
Nina nyimbo ambayo inaitwa Enyi Kizazi cha Leo.
Okay, mimi nataka utupe kionjo nyimbo yako pendwa unayopenda ya Kimasai ambayo umeimba Kimasai, lakini hii nyimbo yako pendwa, tupe kionjo hapa.
Yarara na Sion sora la yarage baya hema ririshana muga hamwarage baigembwa yarara. Kwa hiyo hiyo nyimbo ni nyimbo moja ambayo ananigusaga, amenipeleka kiwango kingine. Kwa hiyo sasa hapa nilipo, kwa hiyo ninashukuru Mungu sana kiwango ambayo ninaendelea kuwa ninaenda, na nina kazi ambayo ninaendeleza sasa hivi. Nina kazi moja ambayo ya uzinduzi ya album ambayo ya pili. Sasa hivi nina tarehe 17 nina hilo tukio ambayo mbunge John Dee anakuja, Mheshimiwa bilionea Laizer anaingia hapo anawazili. Kwa hiyo sasa ninashukuru Mungu kwa hile sasa wale ambao ananikubali kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo hilo sasa ninashukuru Mungu ambaye anaendeleza tu kuniweka kiwango kingine.
Petro, hongera sana na Mungu ni mwema kweli kwa kuweza kutoa album hiyo ambayo unatarajia kuitoa. Una album ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi nina album ya pili, sasa hivi naingia. Ya kwanza nimeanza, bilionea ndo amezindua, na hii sasa ni mbunge na bilionea ndo anazindua.
Kwa nini baadhi ya viongozi wakubwa sana na watu mahiri sana wanakuja kukuunga mkono? Unadhani ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ni Mungu tu amenipa hiyo kipaji na Mungu amenipa kibali. Kwa hiyo ni Mungu namshukuru sana hapa nilipofika. Kuanzia udogo yangu nina ndoto sana ya uimbaji. Sasa Mungu amenifikisha kile ambacho ninachotaka. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Kwa hiyo sasa ninaendelea tu kuambia wale wa support wangu, akiangalia kwenye YouTube, kuniendelea kunikomentia, kuendelea kunikomentia. Nikomentie zile nani, kuangalia kwenye YouTube, andika Petro Laizer Ngoyo au andika tu Petro Laizer. Hapo inapanda unanikomentia.
Tutarajie Petro, tutarajie nini kwenye albamu yako? Kwanza nyimbo ngapi? Nyimbo zitakuwa nzuri kiasi gani? Hebu tutamanishe, japokuwa tarehe 17 bado, lakini tutamanishe kwenye album kuna nini na nini ambacho tutakipata.
Kwenye album siku hiyo ni Mungu ninaomba. Alafu wale wa support wangu waje kunisupport. Wakinisupport niingie kiwango kingine. Ninataka niombe Mungu nifungue studio kwa ajili ya waimbaji. Maana yake hapa kata ya Ngabobo hatuna studio, lakini ninaomba Mungu sasa nipate studio na pamoja na speaker zangu, kazi yangu iboreke, nipande kiwango ambayo Mungu anatarajia nipate.
Amina sana. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako na wapenzi wasikilizaji wa nyimbo zako na watazamaji wa nyimbo zako, lakini pia watu wa Mungu ambao wanapenda kufuatilia muziki yako?
Wananipa moyo sana, wananipenda, wananiambia jitahidi, songa mbele, usirudi nyuma. Maana yake japo mawimbi zipo, za zingine unakatishwa tamaa, wengine anakukatisha tamaa, lakini jitahidi usikate tamaa. Kwa hiyo hata na yenyewe Biblia imesema usikate tamaa na uwe serious na usimame imara kwenye kazi yako, usiumbishwe umbishwe. Asante.
Asante sana Petro, na kutakia kila laheri katika siku yako ya tarehe 17 mwezi huu wa 4, na naamini sisi pia kama wana wa Mungu tutajitahidi tuje kukusapoti siku hiyo.
Sasa nina warafiki zangu waimbaji, Nina mwimbaji Daniel Ole Konene kutoka Kenya, nina mwimbaji Mary Paulo Lemburis, nina mwimbaji ambayo kutoka Mndarara na yenyewe anaweza tukuja. Kwa hiyo sasa na waimbaji wengine kata ya Ngabobo hili ni ya kwenu. Kwa hiyo Tanzania nzima kama anavyoniangalia mimi ni mwimbaji ambao ninataka tarajie niende kiwango vingine. Kwa hiyo ninaomba sana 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 wanivike nifike hata na mimi lengo langu. Asholi, naomba niongee kidogo Kimasai. Enkaji papa yeyo kanyor intae oleng, ore tenkutuk e Maa anyor intae. Kayieu peyie alo enkae roruata. Idolita ajo ore ena siai naasita naa esiai nkae natang'uarra pooki ng'ae. Ore loreren taata nji tenikijo ng'ura moikuape loosaen loontolyio, ayiolo ajo ilepu Enkai piilepie yiok. Metaa kanyor naleng iltung'anak lang le loltepesi, iltung'anak lang ooponu too neelakua, eotu entaretoki tenkaraki ena siai. Etii loopuku toonkereyiani, etii loopuku toldonyo oibor, toonkariak Nairobi, etii irkulie loopuku sii te Donyo Sambu, etii sii irkulie loopuku te Mererani. Aitoomon intae tenkaraki ena siai e uzinduzi ai. Karibuni sana, karibuni sana, nawapenda, asanteni sana.
Asante sana Petro, inaelekea ki lugha ndo nakinyosha zaidi kuliko. Safi sana. Naamini ndugu zako pia watakuwa wamekusikia na tuna umoja, tuna upendo, tutakuja kukuunga mkono na kila laheri kwa siku hiyo.
Amina.
Mtazamaji wa Homeland TV, anaitwa Petro, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini anaimba zaidi kwa lugha nzuri kabisa ya Kimasai. Na siku ya tarehe 17 mwezi wa 4 basi itakuwa ni uzinduzi wa albamu yake ya pili, na amesema itakuwa ni nzuri sana, lakini atakuwepo mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kuja kuzindua, bila kusahau bilionea Liza ambaye pia amealikwa kwa ajili ya uzinduzi wa albamu hiyo. Usikose kwa wewe ambaye basi utakuwa ni mwimbaji mwenzake pia, lakini hata kwa wale ambao mtakuwa karibu basi msikose, lakini msiache kuendelea kumsupport kule YouTube na kila mahali ili basi aweze kufika mbali, japo ameshafika mbali, yuko na spidi sana na Mungu anamtangulia. Kwa hiyo basi usiache kuendelea kumsupport kijana wetu ili aweze kufika mbali. Mtangazaji wako mimi ni Jenny Silayo, lakini nyuma ya kamera ni Biz CEO himself yuko nyuma ya kamera. Okay. Habari ndio hiyo. Nakushukuru sana mtazamaji, endelea kusubscribe page yetu ya YouTube Homeland TV kwa ajili ya matukio mengi na habari mbalimbali.